Kuimarika na kuboreka kwa kula vyakula vya halali. Kwa wenyewe Mtume, kuleni vyakula vya halali. Msimamo huu wa Mwenyezi Mungu kwa mitume wake wote toka mwanzo mpaka wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na kula vyakula hivyo, waamalu saliha, fanyeni pia amali njema. Waamalu saliha, fanyeni matendo mazuri, kwa sababu amalan saliha ni mambo ambayo yanakufanya wewe uwe karibu ya Mungu. Kwa hiyo ukiweza kula chakula chako cha halali, umefahamu, halafu ukawa unafanya matendo mazuri, basi una hakika ya maisha yako kuwa yamekubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na yanathibitisha hapa katika aya, inni bima ta'maluna alim, jamani, mimi kwa yote mnayoyafanya alimu, nina elimu yake nayajua vizuri. Kwa hiyo ukila haramu najua, ukila halali najua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko mama mmoja anaitwa Umu Abdallah ambaye ni dada yake na Shaddad ibn Aus, arsalat ila nabii fi yawmi samahu wa huwa haru shay'an min al-laban yuftir alayhi. Siku Mtume kafunga akamtumia maziwa, ilikuwa siku na joto kali sana, na Mtume yaalama annaha fakhira, alikuwa anajua kwamba huyu malofa la tamlik shay'an, hana kitu. Farsala ilayha, akamwita akamuuliza, min aina laka hadha al-laban, umetoa wapi haya wewe mama? Qalat, akasema ishtaraituha bimalin dabbartuhu, nimenunua kwa pesa niliyoipata katika kazi zangu, nilifanya mipango mipango nikapata hela. Fashariba nabii sallallahu alaihi wasallam min laban, Mtume akala. Mtume hawezi kula haramu, lazima ale chakula cha halali. Niliwaambia jana kwamba Imam Shafi'i rahimahullah alilazimika kula sana kwa Ahmad bin Hanbal na akawashangaza. Nisema siku jana au juzi? Ahmad bin Hanbal akamwambia Imam Shafi'i, mbona unakula sana? Njia kwa nini? Akasema nakula sana kwa sababu taamun halalin dawau, chakula cha halali ni dawa, na mimi na hakika kwa Ahmad bin Hanbal hakuna haramu humu, kwa hivyo nimetia dawa nyingi kwenye mwili wangu. Kama kipo nimefika. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kulu min at-tayyibat, kuleni vyakula vizuri lakini vya halali, waamalu saliha, na mfanye matendo mazuri ambayo yatawalazimisheni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Wakati mkila vyakula vya halali na wakati huo mkifanya amali njema, inni bima ta'maluna alim, mimi yote mnayofanya, kwa yote, hakuna hata moja msilolijua, yote nayajua.
Sasa Shekhe, hii aya maana yake nini? Kwa sababu ukitazama utaona kwamba Mwenyezi Mungu hapa anatoa angalizo, inni bima taamaluna alim, yote kwa yote mtakayoyafanya mimi nitajua. Kwa maana kwa shauri yenu, aha, nayajua.
Tena sio kujua kidogo, nayajua vizuri. Alimu.
Maana yake na shauri yenu mle vyakula vya halali na mfanye mema. Yeye hawa ni rusul. Rasuli ni mtu ambaye ameshapata kitabu kwenda kutangaza dini.
Rusul ndio jamu ya rasuli.
Anakuwa na mashaka gani mpaka amuhusie kwamba mle vyakula vizuri wakati ni rasuli?
Wanaambiwa mitume, lakini tunaambiwa na sisi vile vile. Hii ni wana dhikru juz'i ibadati al-kull. Wanataja mtume, dhikru khas li iradati al-am. Wanataja watu fulani hivi, lakini wanakusudia wengine wote, sio tu mtume. Wakitaja mitume kwa sisi inakuwa min babi aula. Sasa kama mitume wanatakiwa wale vyakula vizuri, sisi itakuwa zaidi.
Yes.
Ndio maana mtume alipelekewa maziwa na huyu dada yake na Shaddad bin Aus. Ya Rasulullah, maziwa leo kunywa joto kali imedauni kwa kuswau. Asabu tena akaja wewe una hela wewe, umetoa pesa maziwa unaletea mimi vipi? Umetoa. Sasa Rasulullah, kama nilifanya dabartu mabla, nilifanya mipango nikapata pesa kidogo, nikaona nikirimu na wewe mkate. Sasa la basi akali anaogopa kula haramu. Sasa sisi mzee, ukishaona mzigo pale, akili inaruka. Tena hapa ni viatu hivi.
Ina maana mtume hakuwa juu.
Kuna mtu mwema, wako watu wengine, mtu ni mwema kabisa, lakini yu'alliqu sariqa, Ni mtu mwema lakini anatungika. Utaona mimi bwana siwezi kuchukua hela ya mtu bwana. Mimi lakini zikakaa ovyo ovyo hivi mzee. Naanguka nako. Si kuna watu wako hivyo. Mimi bwana siwezi kufanya zina na mtu yoyote bwana. Zina haramu. Lakini mwanamke mzuri akajirengesha hivi. Nakwenda naye. Sasa haya ni mambo ya hatari. Afadhali tuishie hapo kwa rasulu. Leo kuna saa 6:20, sio? Dakika 10, saa 12:20 na dakika 22.
Sawa.
Tuishie hapo. Tumebakia dakika 8. Kama kuna swali moja mawili ya jibu basi.
Sheikh, mimi nikumbushe sehemu moja.
Ndio.
Uliwahi kutuambia kwamba kuna ikhtilafu ya wanavyuoni katika kutafsiri wal asri.
Ndio.
Ukasema kwamba mwanachuoni mmoja amesema kwamba ameziapia zile zama za mwisho za Mtume Muhammad.
Ndio.
Ukasema lakini mwanachuoni mwingine ameapia kwa zama za al-asri zenyewe. Lakini ukatuambia kuna mwanachuoni mwingine hii ya tatu sasa ndio naomba unikumbushe.
Ya tatu ni tafsiri ya Imam Zamakhshari ambayo nilisema pia mimi ndio naipenda zaidi, kwamba naapa kwa kipindi cha maisha ya mwanadamu tokea kuzaliwa mpaka kufa, aka kipindi yake ni kafupi mno. Alasri ni jioni, ni muda wa mwisho mwisho. Yani kwa mfano kuna sala ya asiri. Asara kwa lugha ya Kiarabu walikamua. Ukisema asiru ni maji yaliyokamuliwa kama vile juisi na nini, unasema asiru. Hii inakuwa ni juisi unakunywa. Hata Qur'an inasema wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Mu'sirati ni maji yaliyokamuliwa kule mawinguni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanashuka kuja huku chini. Kwa hivyo al-asri ni ule muda watu washachoka, wameshakamuliwa kutwa nzima, mtu amekwenda huku ola, ameenda huku, wewe nenda Kibirizi unaweza kufanikiwa kwenda ola, basi nenda kwa fulani ukakopa na kwenda ola, anarudi asiri tabani. Asema basi na Musa, Rabbi inni lima anzalta alayya min khairi faqir, Mola wangu mimi khairi yoyote utakayoletea naihitajia, maana kisha hangaika nimerwera huko, basi mimi utakayofanya tu nisaidie. Sasa ni wakati umechoka. Kwa hiyo alasri ni wakati wa sala alasiri, hii ni jioni, watu washachoka. Alasri inaweza kuwa pia ni muda wa mwisho wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kipindi alichotumwa Nabii Muhammad kama alivyosema, bu'istu ana wasaa hatain, hadithi ya Mtume, nimetumwa mimi, bu'istu ana wasaa, mimi na kiyama tumetumwa hatain hivi, yani tuko karibu karibu mno kumalizika. Kwa hiyo muda wa mwisho. Kuna wengine wanafikiri kwamba alasiri ni wakati huo, na wengine wanasema kwamba ni kutokea kuzaliwa mpaka kufa hichi kipindi, na mimi nisema ndio tafsiri nzuri kwamba inakuwa kwendana na sisi kwamba naona imekaa vizuri, na kama tulivyosema Imam Shafi amesema lau ma anzala Allahu illa suratul asri lakafani, kama Mungu asingeshusha aya nyingine yoyote isipokuwa suratul asri ingetutosha. Hiyo peke yake inatutosha. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw. Hiyo tu ingekuwa imeshatosha kwa mwanadamu. Hakufafanua maskini yule mzee kueleza raha yake alivyofahamu ile maana alikuwa ni nzuri sana, kwa sababu alipewa mambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alipata ilmu akawa maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu yani, na pengine dua iliyoombwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ajalie kutoka kwa Makureishi apatikane mwanachuoni mkubwa atakayeutikisa ulimwengu. Sema ni Imam Shafi, hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makureishi atokee gogo. Basi ndio katoka Imam Shafi rahimahullah. Mungu amrehemu. Hapa tuishie hapo.